Jumatatu leo, kila siku ya Jumatatu tunaongea mambo ya pesa, mambo ya biashara, mambo ya tunaita Professional Monday hapa kwenye DADAZ. Yes.
Shiko
Sasa tunauliza, mtu akipata hela, vijihela hela kidogo, tabia inabadilika? Watu wanasema mtu apate pesa ujue tabia yake, lakini ni kweli mtu akipataga hela akawa na hela nyingi, labda alikuwaga zamani hana hela sana, then akapata zali au whatever, akawa ana pesa nyingi, tabia yake inabadilika kutoka kule ilivyokuwa zamani, anakuwa mtu mwingine kabisa tofauti.
sana anabadilika tena.
Dada yenu kapata hela jamani, huyu sasa hivi pochi mezani.
Sasa jamani, ndo nimebadilika sasa.
Ndiyo, umebadilika
Ndio mbadilika.
Sasa si matashtiti
toka uanze
Tokea uanze ku
tu haya tu collection wananitia ujeuri, wananitia ujeuri.
kuvalisha na hiyo two collection mwenzetu umebadilika. Wakati hauna nguo za two collection hapa ulikuwa humble sana.
Mbona ulikuwa uweki pochi mezani? Pochi lako la brown lile limepauka unaliweka kule.
Jamani, wameniweka mtukati huku ndugu zanguni, damu zangu nisaidieni, wananitesa watu.
Ulikuwa humble sana, ila sasa hivi umebadilika.
Kiukweli mtu akiwa na akishapata mshiko tu basi anakuwa anabadilika. Mimi nao ushahidi huo. Kuna mtu mmoja alikuwa mshabiki sana wa Jahazi Modern Taarab, akija pale mwane sio nini story nini, yani ile marafiki mke akienda akirudi anapenda kutania tania. Bwana huyu mtu akapata safari akaenda zake nje, mama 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 mama. Aliporudi sasa pale hakuna anayemjua, hakuna salamu, mama mabodigadi mama, yani akipanda stejini pale tena tutamwaga hela mihela mihela, huyu kashuka, yani akimtunza pale zamani bosi wetu yule Alhaji mihela ana habari na mtu.
Yeah.
Sasa hivi kafulia, hata akuone wapi wewe mwana ujambo, wewe si ndio ulikuwa unanipita wewe wakati ulikuwa na mihela yako eh? Sasa hivi ndio unaniona tena kitu gani? Tabia hiyo haipo. Sasa sijui inasababishwa na nini, ni ulimbukeni ama ni vipi? Mwingine anakuwa hajawahi kushika zile pesa. Kuna yule ambaye tayari pesa kwake amezizoea siku zote, unakuta mtu hata hajisikii, unajua unamuona yule pale mimi ana hela tajiri, alafu maskini ya Mungu hata hajisikii, anasalimia watu hivi. Juzi kapita pa wote katununulia soda, kati jamani, aje mtakunywa soda, yani hata hajisikii. Mama huyu sasa aloziokota alopata dhari la mentali huyu kama Profesa J eh? Mama nakwambia mtaani hapa kaliki.
No, but then Najma, mtu akipata pesa ni kweli anabadilika?
Pesa inambadilisha mtu, inampa strategy mpya, pesa inakupa tabia mpya jamani. Mimi mwenyewe ningepata pesa subirini tu jamani, tutapata tabu. Amna bwana, pesa kuna namna inamfanya mtu anakuwa focused.
Nitakuchamba.
Kwa sababu ukicheza pesa itaondoka. Kwa hiyo pesa haimbadi mtu ambaye analeta ujinga labda wa dharau, sifa kwa ajili ya pesa, huyu kweli alikuwa na ulimbukeni na amepata pesa basi ndo zinamsumbua. Lakini pesa haifanyi mtu abadilike. Pesa inakupa tabia mpya, pesa inakupa muundo mpya ambao watu watakuona automatically tu Boke unajisikia, wakati hata hujisikii, lakini kwa jinsi ulivyo sasa hivi unavyovaa, jinsi ambavyo unaonekana nadra nini, siku hizi anaringa, nakwambia tokea awe hivyo. Hapana, kuna namna, kuna grade ukifika mtu automatically tu unabadilika, system inabadilika. Kwa hata mimi mwenyewe kiwango fulani nikifika sitaringa, wewe ndio utasema mimi naringa, lakini kwa namna nitakavyokuwa nitakuwa naishi.
Sasa kuna uwezekano utakuwa unalinga nani Najma, unajishaua tena
Hapana, Mwanne, listen. What Najma, no, what Najma is saying, it makes a lot of sense. Sikiliza, ukipata pesa Mwanne, automatically lazima unabadilika. Hauwi the same.
automatically. Vipi we mwana ni yule yule, unajibadilisha tu
Nisikilize. No, nisikilize.
Sikiliza.
mwenyewe, unajitia ndizini nini?
Nisikilize, lazima ubadilike. Kuna vitu ambavyo utabadilika na kuna vitu ambavyo vitabaki. Sikiliza, wewe kama Mwanne, your core self, yani ulivyo ndani hautabadilika, lakini kuna vitu vyako vitabadilika. Kwa mfano, nitakupa mfano. Ulikuwa kabla hauna pesa unakaa na washikaji zako kijiweni, umeelewa? Sasa hivi una pesa, umehangaika kuzipata zile pesa, una michongo mingi, huwezi kukaa pale tena, umeelewa?
Unakuwa busy.
Una mambo yako mengi unayafanya, tabia yako itabadilika. Watu utakaokuwa unakaa nao once umepata pesa ni tofauti na wale uliokuwa unakaa nao before. Kwa hiyo wale wana mentality tofauti. Ukitaka kuendelea kuzipata zile pesa, kumaintain zile pesa, lazima kuna tabia inabidi uziache. Ndo hapo watu wanakuona umebadilika.
Uziache.
Boke, haijalishi hata kama umepata pesa ndio washikaji zako wa mtaani wasahau, kuna leo na kesho, kuna kupanda na kushuka, utaona aibu kurudi tena.
Unamwona yule, no. Mwanne, kuna vitu, kuna vitu na vitu, kuna vitu na vitu. Kuna vitu na vitu. Ndo ukitaka usishuke sasa. Ukitaka usishuke, kuna strategies you have to follow.
Inabidi ujimaintain sasa.
Wewe sio the same again. Jay-Z alisema hivi, watu Wanasema kwamba mtu unabadilika ni as if mtu work so hard kupata kile unachotaka kukipata ili ubaki the same. Hapana, kila level yako ya maisha yako unayopanda lazima ubadilike, uwe different person.
Kila level.
Mimi hapa miaka 10 iliyopita na sasa hivi I'm not the same.
Me too.
Ni mtu tofauti, nimebadilika, nime elevate kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila kitu changu jinsi vitu vinavyozidi kuongezeka ndo navyozidi kubadilika.